Movie mpya, hakuna movie nzuri, hamna story, hamna nini, lakini Wema Sepetu amelidhihirisha hili kwa picha nyingine tofauti kabisa kwamba tunaweza kufanya, bado tuna nafasi ya kufanya movie nzuri, na ukitupa nafasi ya kuona movie zetu pia tunaweza kukuletea kitu kizuri sana.
Ametisha. Kabisa.
Wema amefanya movie nzuri, tumeona story yake, lakini pia quality ya picha tumebahatika kuangalia kwa kiwango cha movie za Tanzania.
Yes.
Ni movie nzuri, story nzuri, yes.
Kapiga step mbele. Yeah.
Amepiga hatua kutoka hapa ambapo tupo, ameenda step moja mbele zaidi.
Yeah.
Quality ya picha, sauti tumeisikia pia, ni kitu kizuri ambacho amefanya. Red carpet ilinoga.
Sana.
Red carpet. Hey.
Watu walitokelezea.
Ngoja kwanza swala la red carpet bwana, nasikia huko kuna manyanga sana huko nasikia.
Watu wakapendeza.
Mbona tumetaja red carpet kama hivi
Hiyo red carpet hiyo. Kwa sababu ngoja, unajua mimi sijafuatilia hiyo movie, sijaiangalia.
Yeah.
Hiyo mkweli kabisa jamani. Hiyo movie binafsi sijaiangalia na wala sijaattend pale. Ila katika story tu baada ya ile event nimesikia red carpet, red carpet. Sijasikia cha ndani zaidi. Ila nilichokisikia kilichovuma ni red carpet. Na mimi pia I don't know kilichojiri na
Red cap.
Nini movie ya wewe?
kusikiliza sasa.
Nini kilivuma kwenye masikio yako kuhusiana na red carpet?
Twende red carpet na yani
Watu walitupia.
Watu
acha.
Kuna watu event ya sio ya kwao lakini walitokelea kama yeye ndio alikuwa main ka.
walipendeza. Walipendeza. Mhusika wa movie ya Heaven Sent, Wema Sepetu, alionekana kwenye muonekano ambao nafikiri tumemuona kwa siku za hivi karibuni kama miezi kadhaa, akiwa kila anapotokezea anatokezea na mshono fulani hivi.
Yeah.
Tunauitaje ule? Yaani mshono fulani hivi.
Sasa ngoja, umesikia mnapoendea kwenye mishono sasa hiyo. Mnanikumbusha mimi nimewaambia kwamba kuna vitu wanasikia lakini huwa nakosa information za kutosha. Nimezungumza nikasema red carpet nilisikia. Mmegusa mishono. Kuna mtu pia kanijia kwenye kitu changu kapita, nimesikia kama kuna Elisha fulani kapita hapo.
Nani?
Elisha, sinasikia hizo style zinaitwa sijui fish, sijui samaki.
Elisha, Elisha, Elisha.
Ati huyo Wema akitengenezewa nguo zake zinaenda samaki.
Jamani Elisha.
Hebu niambie hao samaki wana nini? Mbona nguo zake zote samaki, samaki, hana jipya ni samaki. Twende.
Elisha ise Haumtendei haki madam.
Nini? Kwa nini?
Madam Wema Sepetu haumtendei haki.
Okay, upande wa Elisha sasa.
Masamaki yametuchosha.
Jamani.
Yale manguva sijui masamaki sijui manini. Mimi nimechoka kweli, ndio kweli. Haujachoka sasa, sema kweli.
Mimi nimechoka. To be honest,
Samaki yametuchosha. Si nguo gani blue bahari?
Mtoto anamuua Diamond.
Samaki.
Fishi.
Nguo gani si nyeusi alivaga?
Samaki nyekundu.
Fishi. Nyekundu sijui. Ah jamani, kwani ana style nyingine?
Sema katika fishi Wema mimi namkubali sana.
Mbona yule Wema anapendeza style nyingi sana.
Alafu katika kitu kingine ambacho mimi napenda, au kama unamaanisha zile gauni zake ndo samaki, I didn't know that. Kama hizo nguo zake ndo samaki, basi kuna moja aliwahi kuipost ile ikatrend sana, watu wakawa wanasema Tanzania sweetheart, ilikuwa jekundu lile samaki, basi kama ndo hivyo.
Kwa hiyo ni zimeka hivi. Ile jekundu.
Lile ni samaki lile pia.
Ehe.
Ni samaki lile.
Kabisa samaki na lenyewe.
Na lile la blue bahari pia.
Sepetu mimi kwa kweli mimi masamaki yamenichosha.
Ni samaki lile.
Elisha haumtendei haki madamu. Haumtendei haki Wema.
Labda
Mbadilishie style. Mbona ana muonekano mzuri, ana umbo, kaumbika mashallah, madam you are beautiful, lakini masamaki hapana.
she's beautiful.
Na yeye mwenyewe Wema Sepetu ana haki ya kuchagua, bwana, hili samaki mimi sitaki.
She's
Twende.
Vipi?
celebrity. Ni celebrity.
Lakini pia huyu Wema tunapomzungumzia Wema Sepetu, lakini huyo Wema Sepetu alikuwa ana designer wake kabisa, Martin Kadinda.
Martin Kadinda.
Yeah, alikuwa na design
Yuko wapi?
Where are you?
Yuko wapi mshikaji?
samaki, alikuwa anamfanyia vizuri tu.
Martin Kadinda, where are you? Ulikuwa unamdesignia dada wa watu, mitindo ilikuwa inaenda vizuri na tulikuwa tunakuona all the time, unakuwa naye as a manager.
Labda kama
Nowadays we don't know, we don't understand wewe ni nani, uko wapi, unamdesignia nani?
na hisi Martin kaamua kuplay part ya manager tu, alafu kamwacha Wema na madesigner, ila designer Elisha na samaki hapana.
Manguva
Nimejaribu kupitia kwenye mitandao mbalimbali kuhusiana na
ya kijamii.
mitandao mbalimbali watu wanavyovaa, umeelewa? Sawa, nguo kama vile zinaruhusiwa, lakini kwa nini nguo zinakuwa zinajirudia?
Zinajirudia mara nyingi.
Wakati wa launch alivaa nguo ile, ni tofauti tu ni kwamba aliweka mkia
Kwenye
Nakupigisha makofi
Yeah.
samaki.
uite mvua kama jana.
kwenye samaki akaweka mkia, alafu after party akaja na samaki tena
Gauni jekundu.
Sasa
jekundu, hilo limeachia. Nimejaribu kuangalia wasanii mbalimbali ambao wana dress kwenye red carpet ni Afrika, sio nje ya Afrika.
wabongo Afrika.
Kuna mtu anaitwa Rita Dominic, Nigeria huyu.
Yeah, I say hatari.
Kuna mwingine anaitwa Omotola. Omotola hawapigi masamaki
Wanapiga masamaki hao.
Wana watu tofauti tofauti.
lakini hawarudii.
Yaani hawarudii mshono mmoja ule ule, unamkuta miezi mitano minne mfululizo kavaa.
Wanabadilisha. Kwa hiyo ina maana wanakuwa na madesigner tofauti tofauti pengine labda.
We don't know. Inawezekana designer anaweza akawa ni mmoja.
Hatujui. Inawezekana ni mmoja lakini anambadilisha, anakuwa kila siku yuko updated.
Sasa ngoja, na pia huyo Wema si alisema kwamba sijui kwenye ile shughuli ya Idris uzinduzi wake wa viatu akwenda itakuwa alikosa samaki pia ama ni nini sasa jamani?
Yeah. Inawezekana kwa kweli kama alikuenda kwa sababu ya samaki kabisa.
Maana si aliandika, nasikia aliandika akasema, aliandika
Wema masamaki hapana bwana, yaache seriously, hapana, yametuchosha kweli.
yaani amekuwa real kabisa, yani Wema masamaki mengi.
Serious, Elisha haumtendei haki Wema. Masamaki ni no, yamefika mwisho, badilishie style bwana. Wewe si stylish mkubwa, badilisha.
Au ndo kute Wema alinyanyua simu yake, Elisha ashaandaa samaki.
Stylish. Wema huyo.
Eliache, Eliache, mambo vipi? Eliache, Eliache, mimi vipi?
Nguva langu vipi?
Gauni langu vipi?
Nguva.
Elisha akamjibuje?
Akamwambia
Analeta madam, nilikuwa namalizia huu mkia huku chini. Elisha, kama tena unaleta samaki, mimi I can't do this, please. Elisha, mpumzishe Wema na masamaki please.
Masamaki yametuchosha. Wema Sepetu, madam, una haki ya kuchagua hata kama unapewa bure jamani, eh? Hata kama ni bure una haki ya kuchagua. Bwana Elisha, mimi ni brand kubwa, nikivaa pale nikitangaza na kuletea wateja kibao.
Sweetie, this is good content kwa ni povu.
Hata kama unanivalisha bure, usinyanyase na masamaki please.
Nyanyasi mwenzako anayapenda masamaki.
Kunyanyasa hapa ndio maana kwenda kwa Idris mwenyewe umesema.
Sasa unasema tu masamaki tu.
No, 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 hapana.
Umeona mwenyewe kama akwenda kwa sababu ya masamaki.
Kila show lazima iwe na style yake.
Kashtuka.
No, they are perfect kabisa.
Sababu sikwenda sijui sababu
Elisha kakuangusha.
Wao wana argue.
kwa sababu ya Elisha ameniangusha nguo.
That's their style.
Elisha
Samaki moja lilishindikanika au lilikuwa ni ya maziwa labda pengine.
Hapo ndo kumfanyia
lakini labda tumpumzishe Elisha kidogo,
Wao ndio wameamua iko show yao ya kukonda.
sasa kweli wewe utakataa tu, lakini
tumwazime Wema Sepetu designer wa Lulu Michael, angalau akae naye
Kwani
huo ndo
wiki mbili tatu.
Ndio maana nakwambia kama wanaweza
designer wa Lulu nani?
Lulu.
Lulu amekuwa na madesigner tofauti tofauti, ndio maana unamuona kila inapotokea event lazima atokee kama star na amekuwa akibadilika mara kwa mara.
kuhandle matusi, watu waendelee. Kwangu mimi content hii nahitaji nikiweka kwenye YouTube watu hivi.
Star
Ndio maana tumeshindwa kumzoea Lulu kwamba huwezi kusema leo Lulu atakuja na nguo gani leo, atakuja hivi leo, atakuja hivi.
na samaki
Yes.
Huwezi
kukuta hicho kitu,
Ingawa amewahi valishwa na Elisha, naye alivalishwa samaki.
lakini hayakuwa mengi.
samaki
Nahisi akachimba.
Hakuwa entertain yani samaki akachimba,
Unajua ile
akachimba
akaona Elisha kuna samaki nimekuandalia, akaona yamekuwa mengi.
yeah, Lulu.
amekuwa samaki tena, nirudie tena
Lulu yuko vizuri sana.
Kwa hiyo
sana.
Anatisha. Usimwalike kwenye event yako.
Hongera Lulu Michael, kati ya mastaa wengi wanaovaa, Lulu amekuwa pale front kama star anayevaa vizuri zaidi.
vizuri, lakini Wema isingekuwa masamaki.
Angekuwa ametisha pia. Hongera sana Wema Sepetu, hongera kwa movie nzuri, hongera kwa kazi nzuri, ongeza bidii na ufanye kazi kama ambavyo Watanzania nyewe kuna mashabiki mbalimbali.
Yes.
Usijiite shabiki wa Wema Sepetu wakati huja download app yake.
Yeah, hujadownload pia.
App yake. Kudownload app ni wewe tu, maamuzi yako. Kwa wiki sijui 500, kwa mwezi ni 1000 tu, unakuwa na app unaangalia story zake za kila siku.
Yeah.
Movie yake inapatikana humo. A unaangalia kwa 500, B 500, C 500,
B, C, D.
500, vyote 500.
1500 tu unaangalia movie ya Wema Sepetu.
Movie nzuri.
Unamsupport maisha.
Support vya nyumbani.